100,000, 200,000, 300,000 na hizi 70,000 utaconfirm baadaye, lakini hazina wasiwasi hizo 370,000.
Sawa. Sawa. 70,000.
Hizi pesa si zangu, ndugu zangu watazamaji waliopendwa, kama ninavyowaambia kila siku, mkiniona napeana pesa yoyote, basi jueni hiyo pesa imetoka kwenu nyinyi, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa. Na pesa hii shilingi 370,000 imetoka kwa kikundi chetu cha kina mama ambacho kinajiita Firqatu Safina, kikundi cha Asafina. Ni jahazi hilo, nafikiri ni fali hiyo wanajipigia na jahazi la Nabiyullahi Nuh alayhi salam, vile lilivyoweza kuokoa umma na kuokoa watu na majanga mbalimbali, majanga ya mawimbi na maji na kuhariki. Basi ndicho kikundi kama hiki kimejifananisha na jahazi kama hilo. Ni kikundi cha Safina hiki ambacho kwamba kimeweza kunipatia pesa kama hii shilingi 370,000, na wameniambia wakati wote watanitumia shilingi 30,000 zikamilike ziwe shilingi 400,000.
Lakini
Na pesa kama hii malengo yake ni kuja kuanzisha jengo la msikiti hapa, kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia ya kwamba hii ni ardhi ambayo imetolewa fi sabilillah, imetolewa wakfu na mama yetu ambaye hivi sasa hapa hatuko naye, lakini inshallah siku ya kuanzisha jengo la msikiti hapa tutakuwa naye, na pia mama zetu hawa wa Asafina pia tutakuwa nao hapa inshallah. Na hapa tuko maeneo ya Shika Adabu katika kijiji cha Mbungoni.
Mbungoni.
Tuko Mbungoni, maanake wameniulizia je, ni maeneo gani, nikawa nimesahau, nikawaambia ni Mtongwe, lakini si Mtongwe, ni maeneo ya Shika Adabu katika kijiji cha Mbungoni. Kwa hivyo tuwaambia mama zetu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Nyinyi mama zetu ndio mlioshika bendera katika nyanja za kujitolea, alhamdulillah. Na pia bila kuwasahau kina baba, pia nyinyi pia mko mbele katika kusaidia katika mambo ya khairati, lakini lazima tujitahidi tuhakikishe tumeweza kuwashinda kina mama. Kina mama wameshika bendera katika kila nyanja za kujitolea, mashallah wako mbele.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Natoa ni shukurani zangu kwa waliojitolea kujajenga hapa, maanake kujenga hapa si mchezo, ni pesa kugharamika. Twashukuru pia kwa tusikie mwadhini pia tusiko vipi swala za Ijumaa pia hatuendi, tumeweza tunchoka, lakini ukikawa uko hapa pia takuwa tumpata rais, ajua atawadha wengi msikitini waswali, watawadha wajua sasa za msikitini hatuna uvivu. Kwa hivyo tuna shukurani kubwa sana kwa kupata neno kama hili la mwongozo wa dini. Shukrani.
Siku ya Jumamosi inshallah au Jumapili ndio tutakuja kuanzisha jengo letu, na kabla hatujafika na imani tukija tutakuwa miti shakato pako clear hapa. Na ardhi hii twakariri tena kusema kwamba ni ardhi ya mama yetu ambaye kwamba leo amepata udhuru, hayuko hapa, amejitolea fi sabilillahi, hii ardhi ijengwe msikiti, na hii nyumba hapa itakuwa ni nyumba ya imamu ambapo kwamba nyumba iko tayari mashallah. Unaona ni nyumba kubwa mashallah. Mimi basi nilikuwa nimeona ni nyumba rumu moja, ni nyumba kubwa mashallah, na nyumba nafikiria rumu tatu na sitting room na varanda na jiko na choo mashallah. Kwa hivyo kazi kwetu, na tutawaomba wengine ambao pia wanaweza kujitolea katika jambo kama hili, basi tushirikianeni pamoja, tushirikianeni na kina mama wetu hawa wa Asafina ili tuweze kulikamilisha jengo la msikiti hapa, tutafurahi sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Twashukuru kundi cha Safina kujitolea kutuwekea msikiti area yetu hapa. Hiyo ni neema miongoni mwa neema Allah ametuletea, tuseme alhamdulillah, na Allah azidishie mufanye mengine zaidi ya haya mliotufanyia inshallah.
Amin. Asante, shukrani.
Ha, tushamaliza.
Alafu Abu Shuraim, 60,000 itaingia kwenye hichi kisima marekebisho.
Ile hata tuingize pesa nyingine.
Tuongeze nyingine. Sawa.
Na pia nitafurahi iwapo tutapata watu wengine waweze kuchangisha kiasi cha shilingi 60,000 ili tuweze kukifanyia ukarabati au renovation hiki kisima hapa. Hiki kisima kimechimbwa zamani na kimekwama, na itakuwa ni vema hivi sasa tuweze kupata shilingi 60,000 ili tuweze kutatua tatizo lake na maji yake yaweze kutumika katika ujenzi wa msikiti. Tutafurahi sana.
Kwa hivyo sitopendelea pesa hii ya ujenzi iingie hapa. Mapendeleo yetu ni kwa pesa hii ya ujenzi nataka iingie kwenye ujenzi peke yake. Hapa ajitokeze mtu mwingine au ikiwa ni watu wengine watume amana zao tuweze kukifanyia ukarabati kikisima. Sasa hivi hakitoi maji na maji yako na pipe kila kitu, isipokuwa tu kuna baadhi ya matatizo fundi amesema yakitatuliwa basi maji yatakuwa yako tayari, na maji kama hayo tutaweza kuyatumia katika kujenga msikiti wetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani,
Kwa kwaherini jamaa, tuzidini kuomba Mungu inshallah. Inshallah. Amin, amin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.